Hi guys. Anyway, mmeaona ya leo ya Mwamposa. Nilikuwaga nawaambia kila siku hapa Tanzania, Mwamposa ni muuni tu yule tapeli. Achana naye. Eh? Wengine mkaa mpaka mnanipiga laana hapa. Eh? We Mange, achana na watumishi wa Mungu. Wale ni watumishi wa Mungu. Fanya umbe wako lakini watumishi wa Mungu waache. Haya, mmemuona leo mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anakumbatia watu wanaoteka wa Tanzania. Eh? Alafu wakiwateka wanawatocha, wanawabaka, wanawafanya chochote. Eh? Mtumishi wa Mungu anakumbatia mtu anayeua watu, kina Mzee Kibao anawakumbatia. Serikali ile ya kuteka wananchi, ya kuua wananchi. Mwamposa yule mnamwita si ndo mtumishi wa Mungu, sijui anawapeni sijui mafuta sijui nini nini, utapeli mtupu. Mmemuona leo, eh? Hii serikali ambao juzi huyu mama juzi katoka kufungia kanisa lingine kwa sababu tu ya mtu kukemea kuhusu utekaji wa Watanzania. Mwamposa anamkumbatia leo, anampa legitimacy yule mama, hajali, anaangalia yeye kwake hapa kwamba yule mama kampa kile kiwanja cha Tanganyika Packers sijui ni nini afanye kanisa. Kwa hiyo yeye hiyo imemtosha. Nyie wengine mtajijua, mtekwe, mfe, mnyimwe haki ya kuabudu, mtajijua, mnyimwe uchaguzi wa haki. Ye Mwamposa hajali, yeye anaangalia hapa. Haya, mnatuonaga kina Mange vichaa tunavyowaambiaga hawa watu hawafai. Mmeona? Anyway, nimeona pia wamesha toka pia kuanza kunani kutishia watu kuhusu maandamano ya kesho. Guys, listen. Listen. Mtatishiwa zaidi ya hapo, lakini hamwezi kutishika anymore. Safari ya ukombozi lazima ianze kesho. Lazima ianze kesho. Kesho kila mtu ajitokeze kwenye makanisa ya Gwajima. Kila mtu ajitokeze, tupambane tunavyoweza. Alafu baada hapo tutapanga tarehe ya maandamano ya nchi nzima kesho. Yani kama wewe ulipo mji ulipo kuna kanisa la Gwajima lazima uende kesho. Hivyo no one is coming to fight for us. Mmeona leo mafisadi wote wamejikusanya pale ndugu zangu. Eh? Wale watu yani hawana hata plani ya kuachia hii nchi ndugu zangu. Hela ni nyingi, hela nyingi, matrilioni hayo wanamwachia nani? We have to fight for ourselves. Lazima tu fight nchi irudi kwenye mikono yetu ndugu zangu. Lazima tuitoe nchi kwenye mikono ya hawa mbwa. Lazima tuitoe nchi kwenye mikono ya hawa mafisadi, hawa wauaji hawa.